Naona kila mara wataki Babu. Wakati ni Babu, wakati wa maandamano walikuwa wanasema Babu ni mzuri. Sasa hivi zile watu zitu zilikuwa napeana. Wanasema ati Babu ni mtoto. Kwani sisi watu wa Embakasi East, sisi ni wajinga tuchague mtoto kwa MP wetu? Sisi ni wajinga? So Babu Owino, wache kubembeleza watu wa ODM. Usibembeleze hao. Kama ni mbaya, William nani, Babu Owino, kama ni mbaya ni mbaya.
Mama Owino akitaka simama president atangaze chama yake. Mambo na ODM achane nayo. Kwa sababu akisimama ODM yeye ataanguka, hatapata.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Hello, hello, welcome back to Van TV Media Yano Show Kenya. Manze tuko maeneo fulani hapa, tumeweza kupatana na Kimondio. Huyu ni mwenye anawania UMCA. Sijui ni UMCA ama ni ubunge, labda naweza
Due to public demand.
Due to public demand.
Yeah, but I think ni vyema wajue with my names. Naitwa James Mengi Kimundiu aka Haduyo Kamino Fisadi. Niko hapa maeneo ya Changamwe, Changamwe Ward, Changamwe Sub County, whereby MP wa ni Mwinyi.
Yes.
But due to public demand nimelazimishwa na watu na sitaki niwaangushe. Ndio wananisukuma sana nisimame kiti ya UMCA hapa Changamwe Ward.
Wow. Na jamaa pale mbunge wa Embakasi East, Babu Owino, jinsi unaona akiperform pale kwenye ODM, anajulikana sana pale kwenye ODM. Tumeweza kumuona pale hayuko kwenye ile list ya uongozi wa ODM. Labda kwako wewe ni nini, labda ni vigezo gani vyenye vilimzuia kuweza kuwekwa kwenye huo uongozi wa ODM?
Raila kile amefanya, ametaka ukomavu wa akili. Babu Owino ni mshawishi kwa vijana, lakini katika masuala mazima ya utulivu ya pale pataka na uongozi uliokomaa ambao una nidhamu, Babu Owino hastahili. That's why aliwekwa nje. Na katika ODM pale imefika sasa hivi, naweza sema Babu Owino ana ushawishi, yes, kwa vijana, na vijana ni wengi, na mimi ni kitu moja najua kwamba baba hataachilia Babu Owino. Hizi ni sarakasi, lakini Babu Owino utasikia yuko mahali. Baba haezi acha Babu Owino. Ile ni nguvu kazi na ni nguvu mpya. Not unless kina Badi Opiyo, manake wanaona huyu jamaa anakuja, huyu kijana anakuja na nguvu, waamue wao wamkanyagie. Lakini naye baba ni sharp, anaona. Anaona. That's why uliona baba amepatia deputy party leader Abdulswamad na Wandayi. Si mjinga, ni mahesabu. Anaweka wale wazee ambao kidogo wametuliza akili, hataki vuguvugu la vijana. Yeah.
Na tumeweza kumuona wale wafuasi wake kwenye hiyo constituency wameweza kumrai, wanamwelezea, wanamwambia atengeze chama chake, wataendelea kumsupport. Labda kwa maoni yako, Babu Owino akitengeza chama atapata umaarufu, ataendelea kuwa maarufu ama atadidimia?
Sasa hii naona kila mara wataki Babu. Wakati ni Babu, wakati wa maandamano walikuwa wanasema Babu ni mzuri. Sasa hivi zile watu zitu zilikuwa napeana. Wanasema ati Babu ni mtoto. Kwani sisi watu wa Embakasi East, sisi ni wajinga tuchague mtoto kwa MP wetu? Sisi ni wajinga? So Babu Owino, wache kubembeleza watu wa ODM. Usibembeleze hao. Kama ni mbaya, William nani, Babu Owino, kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Ati saa hii kila mara ati Babu ni mbaya. Nasikia wametoa siasa ingine ati Babu amekuja ODM 2013. Unaweza kuwa ulianza ODM 206 na kuna kitu umefanya. So sisi kama vijana, watu wamechaguliwa, hatujaona kijana mwenzetu. Wazee tunachagua.
Yes.
So Honorable Babu Owino, train, usisimame gavana, wachana na gavana, umeshinda kuwa gavana. Babu, wachana na gavana. Wacheti Monyonyi.
Kwa Babu Owino. Babu Owino akitaka simama president, atengeneze chama yake. Mambo na ODM achane nayo. Kwa sababu akisimama ODM yeye ataanguka, hatapata. ODM, watu wote ambao walikuwa ODM sasa wako kwa serikali. ODM imebaki bila kitu, ODM imekufa, ODM imekwisha.
Not unless atengeneze chama ambao pia inahusiana na baba. Jamii ya Luo community, they believe in baba. I'm telling you. Babu Owino akitengeneza chama yote ambayo itaasi baba, kwisha naye pia. Ni atengeneze chama lakini iwe inahusiana na mambo ya baba Raila Amolo Odinga. Hakuna kingpin mwingine atatokea kwa jamii ya Kisumu ama ya Wajaluo kama baba yuko hai. Forget. Baba ndiye kusema kwa jamii ya Wajaluo mpaka leo hii. Na Babu Owino akitaka akufe kabisa kisiasa aishe, aanze chama yake, utasikia. Hata ubunge hataupata.
Sure.
Yeah, baba sio wa kuchezea boss, I'm telling you. Katika jamii ya Wajaluo baba ndiyo kusema mpaka leo hii. Babu Owino kama ataka aishe politically, atengeze chama yake. Utakuja niambia, utakuja niambia, utakuja kukumbuka maneno yangu.
Kweli.
Yeah. Baba si mtu wa kuasi. Yeah.
Na labda Nairobi akijitosa kwenye ugavana, labda unaona anaweza faulu ama bado angali yuko mchanga?
Gavana pale Nairobi yule ana nafasi kubwa ni Wanyonyi kuchukua. Wanyonyi brother to Wetangula, I think so, kama sikosei. Ule bwana ametuliza akili. Acha vijana. Huyu Sakaja tulifikiria atafanya mambo mazuri, lakini in fact Sakaja anakuwa utushauri ni ule waziri wa health. Kuna waziri mmoja pale wa health anafanya kazi yake vizuri sana kuliko Sakaja. Sakaja kila mahali anafukuzwa tu. Babu Owino hawezi chukua ile Nairobi. Nairobi bwana ni capital city. Nairobi ni kitovu cha nchi na hatutaki kijana pale ambaye atahasi ile Nairobi, kwa sababu wale vijana ile Nairobi wanaifanya kama ambaye ni ka constituency. In fact mimi ningeshauriwa, mimi ningetoa mahusiano wangu kwa serikali ya Kenya, Nairobi ingekuwa state peke yake, isiwe katika hii governorship, iwe katika uongozi wa government. Kusema ule ukweli, mimi ningeshauri hivyo, kwa sababu tulipatia Sonko. Sonko mwana vile alipeleka, ikachukuliwa na sijui na nani, ikaenda vile ilivyoenda. Sasa hii kuna Sakaja ndio kabisa, Babu Owino akichukua ndio imekufa kabisa ile, kwa sababu wale wana ile hamaki ya uongozi, sifa. Nairobi ni state, na nafikiria ingepata mtu ambaye yuko na sober mzee kama Wanyonyi. Haya ndio maoni yangu.